Maandamano yetu tarehe yake itakuwa tarehe 15 mwezi wa pili na sio tarehe 13 iliyotangazwa awali. Maandamano ambayo tunakwenda nayo sasa yataishia kwa wananchi, yataishia kwa wananchi. Furahisha, tunaenda kukutana na wananchi wa Mwanza ili tuzungumze nao. Manake haya maisha magumu, hii miswada inawahusu, na wao kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo wenye mamlaka na ndo wenye nchi, ndo wanayeweza kuweka serikali, wanaweza kuiondoa serikali, ndo wanaweza kuidai serikali yao iwasikilize. Kwa tutakwenda Furahisha ili twende tukazungumze na wananchi. Maandamano ya Mwanza ya tarehe 15 yanaandaliwa na Chadema, lakini maandamano ya Mwanza tarehe 15 sio maandamano ya Chadema peke yake, wala sio ya wanachadema peke yake. Ni maandamano ambayo tunamwalika Mtanzania yeyote anayekerwa na ugumu wa gharama za maisha. Maisha haya kama ni namba, CCM huwa wana wimbo wao mmoja na huwa unawadanganya sana wana CCM wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi wanatuambia sisi wapinzani mtaisoma namba, CCM iko mbele kwa mbele. Tukimaliza uchaguzi na wenyewe CCM wanarudi nyuma, wote tunasoma namba, CCM iko mbele kwa mbele. Kwa na wenyewe wanaisoma namba. Kwa sababu tunaisoma namba wote, tuje tarehe 15, tuje tarehe 20 Mbeya, tuje tarehe 27 Arusha, ili tuweze kuidai serikali hii iweze kuja na mpango wa dharura wa kushusha gharama za maisha bila kujali vyama vyetu, kwa sababu shida hizi sio za Chadema peke yake, ni za kila mtu. Kwa hiyo tunaalika sisi taasisi zote, Watanzania wote kwa makundi yao mbalimbali, waje tarehe 15 Mwanza, waje tarehe 20 Mbeya, waje tarehe 27 Arusha, ili tuweze kuidai serikali hii iweze kutusikiliza na iweze kuja na mpango wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Mwanza, hayo ndiyo ambayo tulidhani watakuwepo viongozi wote wa Chadema, watakuwepo wote.